Kwa majina mimi ni Padri Florence Rutaiwa, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uchungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kurugenzi hii inaunganisha idara ya uchungaji, idara ya liturujia, idara ya katekesi na idara ya utume wa walei, ambapo chini ya idara ya utume wa walei kuna tume ya familia pamoja na tume ya vijana, na chini ya idara ya uchungaji kuna tume ya Biblia. Basi kuna na tume nyingine ambazo ziko chini ya kurugenzi ya kichungaji. Kuna tume ya teolojia, kuna tume ambayo inashughulika na masuala ya mapadri na seminari kuu, kuna tume ya maisha ya wakfu, consecrated life, alafu kuna tume ya uinjilishaji au mashirika ya kipapa PMS, kuna tume ya ekumene, kuna tume ya mazungumzano interreligious dialogue, kuna tume ya utamaduni culture, kuna tume ya wahamaji na wahamiaji, alafu kuna tume vile vile inayoshughulika na masuala ya ulinzi wa mtoto au child protection and safeguarding. Basi katika kurugenzi yetu tumekuwa na mafanikio ndani ya mwaka 2021. Tumejitahidi kutoa machapisho mbalimbali, tukianza na ujumbe wa Kwaresma ambao tulitoa mwaka 2021 ambao ulikuwa unasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Tumekuwa na miongozo juu ya maadhimisho ya mwaka Mtakatifu Yosefu ambao ulitangazwa na Baba Mtakatifu tangia tarehe 8 Disemba 2020 mpaka Disemba 2021. Majimboni huko wamejitahidi kufanya maadhimisho mbalimbali wakilenga dira ya Mtakatifu Yosefu ambaye alikuwa ni baba mlishi wa familia ya Nazareti na mfanyakazi. Vile vile tumejaribu kutoa miongozo ya namna ya watu ya kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Sisi kama wadau wakubwa wa masuala ya afya tuliona kwamba swala hilo tusiliweke pembeni. Tulijaribu kuwaita mapadri kutoka majimbo ya hapa, tukawapa semina. Basi katika kufanya ile kitu tunaita conscientization, kusudi watu waweze kupata mwamko na waweze kujilinda na maambukizi ya Uviko 19. Basi nipende kutoa salamu za Noeli pamoja na mwaka mpya. Wasikilizaji wote pamoja na waamini pamoja na wale wasio waamini, nipende kuwatakia maadhimisho mema ya Noeli pamoja na mwaka mpya. Tujue kwamba Noeli pamoja na mambo mengine tutakayoyafanya, kula na kunywa, lakini tujue kwamba ni kuzaliwa kwa Kristo Mwokozi. Huyo Kristo Mwokozi ambaye alikuja hapa kutukomboa, tujiandae vizuri aweze kuzaliwa mioyoni mwetu. Anapokuja atukute mioyo yetu imetakata na tumpokee kama Kristo Mwokozi na mfalme wa amani. Familia zetu ziweze kuwa na amani na vile vile jumuiya zetu ziweze kuwa na amani, haki, amani iweze kutawala katika mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.